Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti pindi tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa karibuni bana, wiki hii imekuwa ni ya moto sana maeneo tofauti tofauti, lakini kubwa kuliko yote ni Jumapili ambayo kiukweli tunafahamu wengi Zuchu alitangaza kuachana na Diamond Platnumz na aliweka wazi kwamba haezi kurudi tena kwa Diamond Platnumz na imechoka. Sasa kuna mambo mengi yamejitokeza, amejibizana na mashabiki, wengine wametukana na kutukana, hata yeye mwenyewe amejibu hayo matusi, ikawashangaza watu wengi sana, kwa nini Zuchu imefikia hatua hii? Lakini guess what, mambo mengi yamekuwa yakifanyika, yote ni kwa namna ambavyo mtu anaamini katika utendaji wake. Sasa kuna hili moja ambalo ni zito zaidi aliliibua Mange Kimambi, na Zuchu akaona sio kukaa kizembe tena, siwezi kukaa kimya kutokana na hili, acha na mimi nilijibu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Zuchu ameamua kuwajibu mashabiki na wengine kuwaambia amerudiana na Diamond Platnumz wala hana shida. Ni kutokana na hii video ambayo Mange Kimambi alizungumza kwa urefu sana na aliongea mambo mengi sana kumhusu Zuchu kwamba ni king'ang'anizi na hawezi kuondoka, hawezi kumwacha Diamond Platnumz kirahisi kwa sababu yeye ndo master king'ang'anizi. Anasema ni mtu ambaye anapenda kung'ang'ania na usitarajie kuona Zuchu anaondoka leo ama kesho kwa Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wakawa wanasema Zuchu anatengeneza kiki za kuachana na Diamond Platnumz ili auze nyimbo zake, lakini Mange akasema si kiki, ni kweli kuna changamoto ambazo zinajitokeza, lakini kinachofanya Zuchu anazidi kukomaa na kuwa pale ni kwa sababu ya king'ang'anizi. Sasa Zuchu, je, majibu ya Zuchu ni yapi? Na kwa nini safari hii Zuchu ameamua kumjibu Mange bila hofu wala shida yoyote ile? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho ili kufahamu ni nini hasa chanzo. Lakini kabla tujaenda huko ndani zaidi, Instagram tunapatikana kwa Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Kwanza tumsikie Mange, alafu nitakuja kukuletea kile ambacho kimetokea kwa Zuchu. Huyo hapa Mange Kimambi.
Yani labda inabidi ifanyike kazi. Mama Dangote inabidi afanye kazi kumtoa Zuchu pale. Mama Dangote ujanja wake wote kwa Zuchu kanoa. Ujanja wake wote alikuwa anaweza kuwatoa wao wanawake wote kwa Zuchu kanoa. Kwa Zuchu kisiki mpingo, Mama Dangote mwenyewe anaweka mikono juu. Chezea yule mwanamke. Kina Mama Dangote. Walikuwa wanamleta Tanasha mule ndani na mtoto wake. Tanasha anaenda pale na mtoto wake. Na Tanasha akiingia pale kina Mama Dangote wanamwambia ita kiburi, asimsalimie Zuchu, asimsalimie nini. Anaingia pale, Tanasha anaingia pale kwa Diamond na mtoto wake. Kipindi kile mtoto wake anakaa pale, anaingia na mtoto wake, ana hang out, Zuchu yuko pale. Tanasha amsalimie Zuchu, hamwangalii Zuchu. Zuchu ananuna, anamwambia Diamond, wanawake wako wanakuja hapa wana nini? Disrespect. Unaangalia. Kina Mama Dangote wanamwambia Tanasha, tena ukiingia hapa tingisha hilo lako la Uturuki, tingisha. Umkomeshe. Tanasha anaingia naye pale, tingisha, tingisha. Wanadhani Zuchu ataondoka. Wapi? Ndio kwanza anaingia jikoni anaanza kupika kalimati. Chezea Zuchu. Tanasha na kina Mama Dangote pale wanakaa, si wanacheza na mtoto wao na kina Esma si nini nini. Zuchu anaingia zake jikoni anampikia mume wake kalimati na chapati kama aoni. Hajali. Wewe yule mwanamke ni king'ang'a plus plus, unaambiwa yule, yani pale Diamond kapatikana. Yule ndio mwanamke atakayemweza Diamond wewe. Yule, yule hana roho ndogo. Na Zuchu ana roho, Zuchu ana roho. Wewe Diamond mwenyewe unaambiwa kuna muda anakaa anasema huyu mwanamke jini, huyu mwanamke ana roho gani? Maana Diamond alizoea anapiga tu matukio, hao wanawake wanapanda ndege wanarudi Kenya wenyewe. Kina Tanasha piga tukio moja, anapanda ndege anarudi Kenya. Piga tukio moja, kina Hamisa hao wanarudi zao makwao. Piga tukio moja, kina Zari wanaweka maua meusi. Nyambavu. Zuchu. Zuchu mtoto wa Kizanzibari. Pumbavu. Anamuingiza mpaka Tanasha ndani mule. Nyambavu. Kapanda kwenye stage kamwita ex wake, sijui yule, sijui huyu, alimuimbia, sijui kamwambie.
Kumbatia kiuno, shikilia kiuno, sijui sijawahi kupenda kama nilivyompenda huyu. Akajua Zuchu ataaga. We, Zuchu age wapi? Ha, Zuchu ndo kwanza Diamond siku ile karudi nyumbani, kesho yake anamkuta Zuchu jikoni anampikia urojo. Ah, we chezea. Zuchu kiboko. Yule king'ang'a, ukishaambiwa king'ang'a king'ang'a, yani wewe elewa neno king'ang'a. Hataki mtu. Wewe elewa neno king'ang'a. Ina.
Yes, hatoki mtu, wewe elewa neno king'ang'a. Kumekuwa na comments nyingi sana juu ya hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza. Kiukweli amezungumza mambo mengi, amezungumza maneno mengi sana ambayo wengi hawakutarajia. Sasa Zuchu mwenyewe akaamua ajibu bwana. Hakutaka uzembe tena. Ukipita kwenye ukurasa wa Zuchu aliposti video, lakini na alimwandikia akiipromo video yake mpya ya Antena. Aliandika kwamba Jumapili tulivu kabisa. Sasa ukae nyumbani na uenjoy zako movie ya Antena. Anasema good people, tuongeze spidi tumtoe kaka Jux na shemeji yenu pale juu jamani. Nimewatisha sana ujue watacheka, watanicheka hawa watu. Ni kwamba alikuwa anawaambia watu sasa, hii na kurejesha nyuma Jumapili ile jioni jioni, akawa anawaambia watu mashabiki zake kwamba wapambane kwenye kuistream video yake mpya kule YouTube ili aweze kumshusha Jux akiwa na shemeji yao ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kuna shabiki mmoja akamwambiaje, shemeji gani tena? Si ulisema mmeachana jamani? Afu akaja akajibu akasema nimemrudia, kwa maana ya kwamba nimesharudi kwa Diamond Platnumz. Sasa hapa Zuchu anakuja kupingana na kauli yake ambayo aliitoa nyuma kwa shabiki yake mmoja ambaye anasema huyo nyimbo bila kufanya kiki ya kuachwa na Nasibu hakuna. Sawa, nyimbo ni kali bila hata yeye mwenyewe msanii, bila hata yeye wewe ni msanii bora. Zuchu alimjibu kipindi kile akasema hivi, kwa kutizama unahisi nahitaji kiki ya wimbo ili inisaidie nini? Unahisi kuna mtu ananiweza kunigusa kwa kupromo kazi yangu? Au kusema huoni attention nilionayo kwenye tasnia? Nimevuka huko, na kama bado imani yako ipo huko, basi wewe ni moja ya wale mnaojipa moyo na msiotaka kukubaliana na ukweli. This is my era. Period. Sasa hapa leo hii tena anapokuja kusema nimemrudia, ina maana anapinga yale ya nyuma kwamba hakutumia kiki kuwa na Diamond Platnumz. Lakini si kupinga tu yale ya nyuma, bali pia anakuja kututhibitishia kwamba yale anayoyasema Mange Kimambi ni sahihi kumuhusu yeye, kwamba yeye ni king'ang'anizi na hakuna namna yoyote unaweza kumuondoa kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amenyoosha mikono juu kwa sababu hataondoka leo wala kesho. Haya ni maneno ya Mange Kimambi, ni maneno ya Zuchu na ni maneno yangu pia. Vipi wewe, maneno yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja, kwa sababu Hatua TV iko nawe sambamba popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.